Bwana, niko hapa, anaitwa Madebelidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote, niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebelidai.
Shoga yangu huyu hapa. Na mimi ndo namuona vizuri mwangalie. Umetulia hapo umekausha matako yako chini kwa hela zatu za mikopo. Shoga yangu ulipe hela upo? Nimekodiwa na nimelipwa na wewe ulipe vijola vya watu ulivyochukua. Una hata haya, una hata aibu. Kwa sababu gani utia aibu mtaani? Mikopo nadaiwa wewe kila sehemu unadaiwa kwa sababu gani usilipe watu wakaishi kwa amani mtaani? Eh? Uwache hiyo tabia ndugu yangu, sema mwanamke utandawazi. Kwanza fua kwanza. Yaani ulivyonikera mimi leo wewe.
Sasa ndo anafanya biashara, hela.
Toa hela za watu za kula na mikopo ya watu uliokopa vipi?
Ndo anafanya biashara, letee.
Vijana viko wapi vile? Vijana viko wapi vilivyokuwa zima? Ulipe shoga yangu, sasa utandawazi mwanamke jamini bwana wewe toa.
Sasa mambo gani haya? Yaani wanawake mjini washaharibika kabisa yani.
Inawezekana yule akamtoa mtu kabisa.
Yaani unaweza kama mume wake na heshima zake kabisa yani.
Je, kama ndio mke wangu namkuta vile? Da, sisi itakuwaje siku? Je, kama ndio ungefanya eh?
Wafikiri mimi nitaongea mara mbili? Buti buti shari.
Inauma sana.
Hebu nyinyi kwanza zimeni ngoma kwanza, zimeni ngoma. Wewe taratibu, twende huko. Mimi ujue mambo yako siyapendi, nimekwambia. Twende huko. Tunakwambia twende. Twende, unaenda twende huko nyumbani. Mimi nimekwambia habari zako hizo ujue sizipendi mimi. Twende, twende. Ase. Mama.
Wewe mambo ya kijinga haya. Umeona mambo ya kijinga?
Kwa hiyo wewe unaona
Haya sio mambo ya kijinga, ilikuwa mambo ya kijinga wasingekuja kunipa hela zao hapa.
humu ndani wewe sikuachii mimi hela kula, sikuachii hela kula humu ndani nakuuliza wewe.
Hela kula wananiachia na ile kazi moja wapo. Umenielewa? Mtaa mzima ananijua kama mimi mama.
Alafu ukiwa unaongea na mimi naomba hiyo sauti yako usiipandishe juu. Nakwambia mimi sio kiziwi. Sakina, nitakuja nikupige vibao mke wangu wewe.
Mimi ndo nishakwambia naomba unielewe.
Nimesha
Mimi nishakula watu na ndo sasa hivi najiandaa niende kumchamba yule mdada. Unafikiri anadaiwa madeni mtaa mzima ukajambua anadai vijana vya watu.
tuheshimiane. Nakwambia, nakuomba tuheshimiane.
Hapana, sisikubali.
Nakuomba tuheshimiane.
Siwe, kwa hilo mume wangu utanisamehe.
Nakuomba tuheshimiane.
Kwa hilo utanisamehe.
Usinipande kichwani.
Mimi siwezi, kwa hilo utanisamehe mume wangu.
Nakwambia naomba usinipande kichwani. Sakina, usinipande kichwani, nitakupiga vibao.
Nimeshakwambia lazima niende. Wewe nipige, niache, kila lazima niende.
Nimekwambia naomba tuheshimiane.
Siwezi kukubali, nishakula la watu.
Maswala yako ya kijingajinga, mambo ya kitotototo yako acha huko kwenu.
Jana naomba mke wangu ninunulie Pepsi, unajua nimetoka wapi? Si ndio wewe ulipo kwa ajili ya kumchamba mtu? Alafu ndo ni siwezi.
Nimekwambia naomba tuheshimiane.
Mimi nimesema kwa hiyo utanisamehe, siwezi kuacha kwenda kumchamba.
Sakina, tuheshimiane. Nimekwambia naomba tuheshimiane. Nakuuliza kwa nini unashindwa kujiheshimu?
Unataka nijiheshimu vipi?
Unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Jiheshimu wewe, mke wa mtu. Tena mimi mumeo na maadili naheshimiwa hapa kijijini. Wewe unafanya vitu vya ovyo kabisa. Unanitia aibu, acha kunitia aibu bwana.
Mimi lazima niende, siwezi, yaani sheria zako unazopanga mimi siwezi kuzielewa.
Nimekwambia naomba tuheshimiane.
Lazima niende.
Habari ya kwenda kunitiatia aibu mbele za watu.
Sikutia aibu, nakupa jina mume wangu, mke wako ndio maarufu. Sikutia aibu, wao wanaongea tu siku wanalala.
Kazi wewe ndani hapa huli. Ndani hauli.
Kula na kula, kuvaa na vaa na shiba, lakini siwezi.
Sikuachie hela mimi. Tatizo lako nini sasa? Tatizo lako nini mke wangu? Kwa nini unanitia aibu kila siku?
Mume wangu, punguza pressure na gazba. Mimi lazima niende.
Maswala kwenda na kuomba tuheshimiane.
Ile nayo kazi ujue. Hatuwezi kuheshimiana.
Nimekwambia naomba tena nimekwambia naomba tuheshimiane.
Siwezi kukuheshimu kwa hili kwa sababu nishakula hela mtu na yeye kwenda kumchamba mtu ndio kipaji.
Nimekwambia naomba tuheshimiane.
Ah, siwezi kukubali kwa hilo. Yaani wewe babangu naomba tu uende. Mimi nijiandae haraka haraka hapa niende.
Naona sasa unanitafuta.
Sasa hivi nitalikuta njiani hapa.
Unanitafuta nakwambia.
Nikutafuta wakati nakuona hapa, nakutafutia wapi? Unapotea.
Sasa we shauri yako, wewe endelea na ujinga wako.
Mimi lazima niende, siwezi kukubali baba, lazima niende.
Nimekwambia wewe endelea tu na ujinga wako. Utakuja kuniona mbaya. Shauri yako. Unakuwa mjinga bwana, unafanya mambo ya kijinga kabisa.
Mimi sio mume wangu, yaani sina kuongea vizuri. Wewe nenda zako. Mimi najiandaa hivi nenda kule nyumbani kukuta sipo, usiniulize nilikuja saa 5 au saa 6 usiku naingia hapa. Ila leo lazima niende nikamchambe mpaka aache umbea.
Habari yako dada?
Salama.
Kwa jina naitwa Halidi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima.
Halima. Oh, jina zuri. Ali, una mume?
Hapana.
Hauna mume? Basi mimi ningependa kweli ungekuwa mke wangu.
Kwani hujaoa?
Mimi sijaoa, sina mke kabisa. Na ndio maana nimekuona binti mzuri ambaye una maadili yote ya kidini, mpaka moyo wangu pia umeufanya uvutie kuwa na wewe. Kwa hiyo tafadhali naomba unikubalie ombi langu.
Mimi sijaolewa. Ila pia sitopenda kuwa mke wa pili.
Kwa hilo ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa Halima. Mimi sijaoa, niko single. Na ndio maana nimekusimamisha hapa na kuambia maneno haya. Yaani wewe ndio utakuwa mke wangu wa kwanza kabisa. Sasa sijui una simu hapo? Maana mimi simu yangu nimeacha chaji hapo. Nipe ili kusudi nikupe namba zangu kwa mawasiliano zaidi. Kama hutojali lakini. Ni hizi hapa. Basi usisite kunitafuta Halima.
Sawa.
Haya.
Samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda.
Bila samahani dadangu.
Hivi unamfahamu Haridi?
Haridi
Mvulana fulani hivi mweusi mrefu.
namfahamu huyu, anakaa maeneo ya hapa, ukipita kama nyumba mbili kama ya tatu hivi, kuna nyumba nyekundu ambayo nilizamana naye, ndo anayokaa Haridi.
Hivi ameoa yule?
Yule Haridi yeye sifahamu kama atakuwa ameoa.
Asante.
Sasa hizi
Salama.
Samani.
Karibu.
Asante.
Karibu kijana.
Asante, mimi sio mkaaji dada. Samani, nilikuwa nataka kuuliza.
Uliza tu sijali.
Khalid yupo?
Halidi katoka muda si mrefu, mmekupishana njia tu. Yeye kapita huku, amepita huku. Yaani dakika 2 tumepishana. Sasa ungemkuta hapa hapa. Vipi, ulikuwa na shida naye?
Hamna. Nilikuwa nataka tu kujua hivi ameoa kwani?
Swali gumu hilo. Mbona hilo swali kama hilo vipi?
Yaani kwa sababu yeye ametangaza ndoa, anataka kuoa. Kwa amesema kwamba yeye hana mke. Kwa hiyo nimekuja tu kuuliza kama kweli ameoa au hajaoa. Sababu amekuja anataka kuchumbia nyumbani.
Huyu mwanamume sasa alipofika pabaya. Dada yangu, kama aliwatangazia mtaani huko Halidi hajaoa, sijui kana nini, kakuongopea. Tena lieke anayokuambia mimi yake akili amekuongopeeni. Mimi ndo mke wake. Haloni hatuna mke wa ndoa halali kabisa. Sema lingine. Mwanamume ana haya huyu. Ndio maana kila siku akirudi mke wangu anaji mke wangu sijui mcharuko, mke wangu sijui mbea, mke wangu siku sana sana. Mke yani maneno haya, unajua ndani sina amani ndani kwangu. Maneno mwanamume anagubu, unajua anagubu mpaka najiuliza kwani tatizo kitu gani? Kumbe anataka kuwa mke wa pili hapa kaburi. Kama ndio hivyo alinificha, nashukuru sana kuja kuniambia shoga yangu usijali. Yaani hey, atarudi hapa nyumbani kwake.
Dada samani, mimi nikuja kuuliza tu.
Najua na yani usijali. Nenda tu dada yangu, kuwa na amani. Neno lishafika hapa kwangu, wewe nenda tu, usijali, nitamrekebisha wewe kwangu mwenyewe. Yani mwanaume leo.
Yaani kutokana na hali ya halisi ya shemeji yako, mimi nimeshindwa. Nashukuru Mungu nimempata. Kuna binti mmoja anaonekana kabisa huyu yuko katika mlolongo ulionyooka hivi. Masuala ya dini kwake mazuri kabisa. Naona ule mimi nifanye nusura niongeze mke wa pili.
Ni jambo zuri, na kama umeamua hivyo basi mimi kwa ushauri wangu, maana wanawake zetu bwana, unaweza ukamshauri vizuri, mambo yanaweza yakaharibika.
Kweli eh? La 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 salale.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kama umeamua basi fanya kimya kimya. Unajua kiutaratibu inatakiwa unapotaka kuongeza mke wa pili ni lazima ushauriane na mkeo.
Ndio. Ni kweli.
Sasa hawa wake zetu wa siku hizi umwambie kwa unataka kumuongezea mwanamke wa pili.
Ah.
Hey.
Kasheshe hiyo.
Ah, hilo baraka sio dogo aise.
Ni kweli kitu ulichonishauri iko, hata mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria hicho hicho. Kwa sababu yule kama mke wangu nitakwenda kumwambia nataka kuongeza mke wa pili. Ah. Hey, hey.
Kwa kweli umedhamiria kuchukua mke wa pili, basi fuata taratibu, pigwe ndoa kimya kimya, maisha mengine yaendelee.
Mke wangu ananisumbua sana. Ananisumbua vibaya mno. Haiwezekani wewe eti wanakuchukua watu eti wanakukodi sijui anafanya nini unakwenda kumsuta mtu. Hivi kweli tabia hizi jamani, tabia gani?
Vitu vumilie, si ndio mama zetu bwana.
Mimi bwana, cha msingi ni kuoa tu mke wa pili, anakaa pale mwenyewe basi, huyu yuko akinitibua. Nazeeka nani sijui.
Sasa hivi
Hello?
Mimi ni yule dada tuliokutana njiani.
Ah, ndo wewe kumbe.
Ulinipa namba pale, ndio nimeamua kupigia.
Kwa hiyo wewe uko wapi sasa hivi?
Kwa mzee Lifati.
Basi nisubiri hapo hapo dakika 10 nyingi, nakuja sasa hivi hapo. Ah, bwana huyu mtu atajiki. Yaani natoka kumuongelea hapa sasa hivi na sasa hivi ananipigia simu. Bwana wewe tutakutana baadaye. Ngoja mimi niwahi niende nikaonane naye kwanza.
hamna shida. Ila kuwa makini bwana.
Usijali ndugu yangu.
Bwana Halidi.
Hey, naam naam.
Mbona hai hai hivyo kulikoni?
Bwana we. Sasa hivi.
Da, safi.
Ndio.
Bwana nashukuru kila kitu kimeenda safi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Acha bwana.
Hivyo basi nataka isipite hata mwezi. Wiki mbili hizi hizi kila kitu kiwe kimeenda sawa, kila kitu kimeisha. Tumalize.
Basi nitahakikisha kila jambo linakwenda sawa kabisa, mwana vizuri.
Ndio.
Ila amekuelekeza yeye wewe inaelekea wapi?
Kila kitu amemaliza, amenitajia jina la wazazi wake na yeye mwenyewe, kwa hiyo kila kitu safi kabisa.
Basi sawa. Hamna shaka.
Haya kaka, wewe fanya mambo yako, fanya mambo yako alafu tutawasiliana.
Sawa, nitahakikisha jambo linaenda sawa kabisa.
Nitashukuru sana kaka.
Lakini si unajua
Wewe kila kitu baadaye kaka.
Haya bwana.
Pandisha juu kidogo basi. Unaninawishaje hivyo bwana? Kila kitu nikikwambia kazi yako kugunaguna tu basi bwana.
Haya, kidogo.
Na iko chakula ufanye haraka haraka, gubu gubu la nini bwana? We Sakina eh? Sakina? Ah, iko chakula muda wote ukileti. Kama chakula bado kwa nini unaninawisha maji? Lete chakula kwanza afu mtu ndo unamnawisha maji. Unaninawisha maji alafu chakula ulete, manake nini sasa? Iko chakula unapika kama unapika mnyororo. Haya mambo ya kitoto kabisa, kila siku nakwambia una mambo ya kitoto tu. Kazi yako wewe kuja kuchukuliwa kwenda kuwasuta watu tu. Lakini mumeo wala humjali. Bwana iko chakula kama hakipo, kama bado hakijaiva, mimi usinge ninawisha hapo. Mambo gani haya tunaleteana? Mambo ya kijinga kabisa haya. Huu ni ujinga huu. Vipi?
Safi.
Uko wapi wewe?
Niko nyumbani.
Njoo basi tukutane pale tunapokutana siku zote.
Muda gani?
Sasa hivi mimi nakuja.
Poa basi usichelewe.
Sasa mimi nakwambia kwa chakula chako sina haja nacho. Kula mwenyewe. Nitakwenda kula hotelini. Dhumuni la kukuita hapa, nahitaji kujua majina yako yote matatu ili kusudi taratibu za barua ziendelee.
Mi naitwa Halima Said Mikdadi, ni mtoto wa mzee Mikdadi wa mwisho, ni maana kiziwanda yake.
Ndio? Sawa sawa. Okay, kwa hiyo ina maana nikiuliza kwa mzee Mikdadi nitakuwa sipati tabu ya kupotea potea labda.
Upotee maana sio mbali na hapa, ila utanipigia simu nitakuelekeza.
Basi sawa, mimi ngoja nifanye utaratibu hapa na mshenga wangu. Jioni ya leo tutaleta barua.
Haya, poa, nashukuru.
Haya.
Ulisema anaitwa nani huyu binti?
Anaitwa Halima Saidi Mikdadi.
Ah, Halima?
Saidi Mikdadi.
Halima Said Mikidadi.
Ndio.
Sasa bwana, hii tayari. Hapa cha kufanya tupitie dukani tupate bahasha, kitambaa cheupe na vipini hewa.
Sawa sawa. Vini vile.
Sema yale mambo tumekuja nayo.
Nini pesa? Ah, bana, pesa nimekuja nayo kaka.
Unajua watoto kama hawa unatakiwa usiweke vishingi 10,000, unaweka 20, 30, 40. Wanakuona wa maana kidogo.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mkeo akija akijua ile bala yake,
Ndio. Sasa tajuaje? Labda wewe ndio umwambie.
mie simo kabisa.
Hawezi kujua bwana.
Tuingize mkeka ndani ili tuwae kidogo.
Ndio, ndio. Sawa. Maana kila kitu kiende haraka haraka.
Hebu nishikie kwanza. Mama nani si yupo? Mama Samia atakuwa katoka. Nipe hilo daftari. Ikata shika.
Sawa.
Ikata shika ile. Huyu Mama Samia kumbe yuko hapa mlangoni. Mama Samia anakuita naye mke wangu. Wangu umekaa tu mlangoni hapa mke wangu jamani. Sasa bwana.
Ndio bwana.
Twende. Twende.
Safi, habari yako?
Salama.
Za siku mbili tatu.
Shukuru Mungu kwa mzima wa afya.
Ndio, vipi mshenga umemwona?
Nimemuona.
Ndio.
Furahi sana. Naona jitihada zako na haraka zako. Naona upo tayari kwa jambo hili. Na nakuahidi nitakuwa mke bora kwako.
Nami pia nitashukuru sana, nitafurahi ndipo utakapo kweli timiza hayo maneno unayosema.
Kweli kabisa. Ila naomba
Ndio.
kwa sasa mzee wangu hayupo sawa.
Sawa sawa.
Kwa naomba masuala ya sherehe, masuala ya leo.
Ah, hata hivyo mimi yani nitakuja na watu wawili tu, watatu nitakuwa mimi. Haizidi sana wanne au watatu. Tafanya hii shughuli kwanza ya kimya kimya, afu baadaye tutafanya tu sherehe. Au wewe unalionaje?
Sawa, hao watakuwa natosha. Basi usichelewe, saa moja moja tu ushafika.
Ah, kwa hilo tena usijali, nakuja kupata mke mwema. Ah, kwa nini nichelewe?
Haya.
Basi haya, nakutakia jioni njema.
Ngoja niende. Nawe pia mimi nikaandae andae.
Ah, sawa.
Haya.
Ndiyo mzee. Nimeitikia wito.
Sawa sawa. Vile mlivyonihimiza nishatimiza. Majibu yako nishaandalia. Sasa nawasikilizani nyinyi.
Mazuri.
Mazuri sana. Mnicheleweshe nyinyi sasa.
Mimi nikuahidi tu sintokuangusha.
Sasa.
Tena siku mbili hizi tutaletea tarehe ya ndoa. Basi mimi niombe ruksa.
Haya, wewe safari njema. Msalimie sana babako.
Haya.
Msalimie sana babako.
Haya, ni kweli kwa sababu hata anakuja huku akaniambia ukifika wewe mzee fikisha salamu zangu.
Tumecheza sana toka mimi na babako yule. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya heshima babako. Babako tumeishi naye vizuri mtaani hapa.
Hamna tabu bwana.
Haya haya.
Hizi zimefika. Hizo zimefika.
Haya, asante sana. Haya haya.
Haya bwana. Utaniagia mama.
Haya haya bwana.
Ndiyo bwana. Majibu ndo haya bwana Mlevi. Lakini nilivyoangalia angalia mna cha maana sana, kilichohitajika ni pesa tu kidogo.
Ndio. Ndio.
Ila kikubwa alisisitizia tarehe ya ndoa. Tuwapelekee mapema.
Sasa tarehe ya ndoa, kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7.
Tarehe 7.
Tarehe 7, tarehe 8, tarehe 10.
Tarehe 7.
Nafikiri tukaoe tarehe 10.
Hapana. Unaonaje tukifanya tarehe 9?
Wewe tena.
Tufanye tarehe 9 bana. Mimi haya mambo nataka, yaani kama tunamaliza kwa haraka. Mimi leo jioni ya leo nakurushia wewe hela. Nikishakurushia hela, wewe kesho uende ukamalize kila kitu kule.
Tukishamaliza hapo, ina maana tunapumzika kesho, kesho kutwa sisi tunamchukua shehe, tunaenda naye tunakwenda kumaliza mchezo.
Mimi nadhani tungeenda na yule mtoto wa mzee Semwambi wale chini, maana anaonekana sio mnafiki mnafiki.
Tutasema achana naye kaka. Mambo tukiweka mengi mengi hivi na kwa sio. Wewe twende tu tukamalize wenyewe bwana.
Du, umesamiria.
Ah bwana, mambo ya watu wengi ya kazi gani bwana, mtu wangu mwisho acha. Bwana wewe basi bwana.
Unaweza kuonekana shemeji mnoko.
Basi hiyo imeisha bwana, mimi nakushukuru sana.
Mi
Sina la kuzungumza kaka, ila lakini wewe mwenyewe utafurahi.
au
Hii nayo pia nenda nayo.
utaogopa.
Ah, mimi niogope nini bwana?
Ndio kuonekana shemeji mnoko.
Basi bwana, haya bwana.
Haya bwana.
Kama hivyo tutawasiliana.
Hamna tabu, hamna tabu.
Vipi mwenzangu, mbona haraka haraka?
Ah bwana wewe, jamaa wangu kanipigia simu. Hivi naweza nikatoka na gari leo kuelekea Mwanza au Mombasa?
Ni huko.
Sisi tunatujua madereva. Alafu sasa hivi ukiangalia sina gari, kwa hiyo nimepata day work hapo. Tunataka niangalie sasa ruti kama itakuwa ya Mwanza au ya Mombasa.
Kwa nini usije siku 6?
Wewe si unajua shughuli zetu bana. Nitawahi kwenye siku 9 au 10. Yaani nimechelewa sana siku 10.
Haya, salimie huko.
Haya.
Mashallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naam. Halima Said Mikdadi.
Abe.
Unatambua leo kuna tukio gani?
Mtambua.
Unajua eh? Halidi Kaili Tete unamtambua?
Namtambua.
Naam. Mahali yako, makubaliano yako ni kiasi gani?
500,000.
500,000 eh? Amekupa kiasi gani? Amekupa 300,000. Mashallah kana. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rahmatika nasta'in wa min adhabika nastajir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. إلى حضر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. النكاح من أحد سنتي. فمن الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. Anapiga goti kama nilivyokaa mimi. Mzee, mpatie mkono kijana wako. Bismillahir Rahmanir Rahim.
An-nikah min ahli sunnat. Utamuita mara tatu kwa jina lake husika. Khalidi Kae Litete,
Alidi Kae Litete,
umekubali kumuoa mwanangu
umekubali kumwoa mwanangu
Halima Saidi Mikidadi kwa mahali mliyokubaliana?
Halima Saidi Mikidadi kwa mahali mliokubaliana?
Unaitikia Rabeka,
Rabeka,
nimekubali kumuoa
nimekubali kumuoa
Halima Saidi Mikidadi kwa mahali tuliyokubaliana.
Halima Saidi Mikdadi kwa mahali tuliyokubaliana.
Khalidi Kae Litete,
Alidi Kae Litete,
umekubali kumuoa mtoto wangu
umekubali kumwoa mtoto wangu Halima Saidi Mikdadi
Halima Saidi Mikidadi kwa mahali mliyokubaliana?
kwa mahali mliokubaliana?
Unaitikia naam, nimekubali kumuoa binti yako kwa mahali tuliyokubaliana.
Naam, nimekubali kumuoa Halima binti Saidi Mikdadi kwa mahali tuliyokubaliana.
Unamuita tena Khalidi Kae Litete,
Alidi Kae Litete,
umekubali kumuoa Halima binti Saidi
umekubali kumwoa binti yangu Halima
Saidi Mikidadi kwa mahali mliyokubaliana?
Saidi Mikdadi kwa mahali mliokubaliana?
Naam, nimekubali kumuoa Salima Mikidadi
Naam, nimekubali kumuoa Salima binti Mikdadi
kwa mahali tuliyokubaliana.
kwa mahali tuliyokubaliana.
Namuita tena mara ya tatu. Saidi Halidi Kae Litete,
Alidi Kae Litete,
umekubali kumuoa binti yangu Halima Saidi Mikidadi
umekubali kumwoa binti yangu Halima Salima Mikdadi Saidi Mikdadi
Saidi Mikidadi kwa mahali mliyokubaliana?
kwa mahali mliokubaliana?
Rabeka,
Nimekubali kumuoa binti yako Halima Saidi Mikidadi kwa mahali tuliyokubaliana.
nimekubali kumuoa binti yako Halima Saidi Mikdadi kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha binti yangu
Nimekuozesha binti yangu Halima Saidi Mikdadi,
Halima Saidi Mikidadi,
Nimemuoa.
nimekuozesha, nimemuoa
nimekuozesha.
Nimemuoa Halima Saidi Mikdadi.
Halima Saidi Mikidadi. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-daini wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhra ila wajhikal karim. Ya arhamar rahimin farji ala al-muslimin. Ya arhamar rahimin farji ala al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu nakuomba uibariki ndoa yangu, mambo yaende vizuri kabisa, tusigombane, tusifarakiane, tufikishe tunapopahitaji Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimfunue. Sakina.
Lakini kitendo nilichokifanya sijapendezewa. Kuolewa kuna ndoa mbili haipendezi. Haiwezekani mwanamke kuolewa ndoa mbili kidini wala kijamii.
Ni kweli kabisa, yaani mtoto anatutia aibu hapa mtaani, tena anatutia fedhea. Mwanangu Sakina, kwa nini unakuwa na tabia hii? Kila wakati mara hili mara lile. Mtoto wa Kiislamu kweli kuna mwanamke anaolewaga ndoa mbili? Hebu tuambie sababu ni nini ya kuolewa ndoa mbili? Mimi nilivyokuona umevaa hivyo Kiislamu mwanangu umependeza, nikajua kweli mwanangu sasa hivi umekuwa mtoto wa Kiislamu umetulia. Leo unaolewa ndoa mbili. Hebu niambie sababu ni nini ya kuolewa ndoa mbili?
Kiukweli wazazi wangu, nampenda sana mume wangu, na kila nikijaribu kukaa naye chini kumuuliza ni kitu gani hapendi au kitu gani anapenda kutoka kwangu, anashindwa kunipa majibu sahihi, zaidi ya kuniambia acha utoto, acha ujinga, na kuwa simuelewi. Mpaka ilipofika siku alivyokuja Halima Said Mikdadi, ndio nikagundua ukweli.
Haya, ukweli gani tuambie?
Ameoa kwani?
Swali gumu hilo. Mbona uliza swali kama hilo vipi?
Ah, yani kwa sababu yeye ametangaza ndoa, anataka kuoa. Kwa amesema kwamba yeye hana mke. Kwa mimi nimekuja tu kuuliza kama kweli ameoa au hajaoa. Sababu amekuja anataka kuchumbia nyumbani.
Huyu mwanamume sasa alipofika pabaya. Dada yangu kama aliwatangazia mtaani huko Alidi hajaoa sijui kana nini, kakuongopea. Tena ndiye anayokuambia mimi yake akili amekuongopeeni. Mimi ndo mke wake. Haloni tena mke wa ndoa halali kabisa. Sema lingine. Mwanamume ana haya huyu. Ndio maana kila siku akirudi mke wangu anaji mke wangu sijui mcharuko, mke wangu sijui mbea, mke wangu siku sana sana. Mke yani maneno haya unajua ndani sina amani ndani kwangu. Maneno mwanamume anagubu, yeye anagubu mpaka najiuliza kwani tatizo kitu gani? Kumbe anataka kuwa mke wa pili hapa kaburi. Kama ndio hivyo alinificha, nashukuru sana kuja kuniambia shoga yangu usijali. Yaani atarudi hapa nyumbani kwake.
Dada samahani, mimi nikuja kuuliza tu.
Najua na yani usijali. Nenda tu dada yangu, kuwa na amani. Neno lishafika hapa kwangu, wewe nenda tu. Usijali, nitamrekebisha wewe kwangu mwenyewe. Yani mwanaume leo.
Dada, kama nilivyokuambia, mimi mumeo amenisimamisha njiani. Akaniambia kuwa amenipenda, amependa muonekano wangu ulivyo na stara, mtu mwenye kujua dini.
Ndio.
Akaniambia kuwa anataka kunioa. Nimemuuliza kuhusu kuwa ameoa au hajaoa, ameniambia kwamba yeye hajaoa. Sasa mimi nilitaka kujidhihirisha, kuthibitisha. Nimeulizia ndo mpaka nimefika hapa kwako nikakutana na wewe.
Sawa, usijali. Nashukuru sana kuja kuniambia taarifa hizo. Ila mimi mume wangu simuelewi. Ndani kila siku maneno, maguvu, lawama kibao. Naishi, yani nashindwa kuwa na amani ndani kwangu. Sielewi tatizo kitu gani. Maneno ya kashfa, dharau, matusi. Yaani sina hata amani kwenye nyumba yangu.
Sasa dada, hilo si jambo la kukaa na mmeo kuongea naye.
Nishakaa naye chini sana na kila nikiongea naye nikijaribu kumbembeleza mume wangu aniambie tatizo nini, anaisha kusema wewe acha mambo ya kitoto, wewe mtoto.
Mimi naona ni jambo rahisi tu kwamba ukiweza kukaa naye mmeo chini ukajaribu kuzungumza naye, mimi naamini atakuelewa.
Hawezi kunielewa. Napambana kila siku. Namuuliza mume wangu tatizo nini? Wewe acha utoto, acha ujinga, sio wa utoto. Simuelewi. Naomba unisaidie dadangu. Yaani naomba unisaidie. Nimekwama mwanamke mwenzio.
Kukaa naye chini mumeo, ukajaribu kuzungumza naye kiutaratibu kabisa kwamba mume wangu, kitu gani unapenda, kitu gani upendi, kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye. Mimi naamini atakuelewa. Hamna haina, hawezi kutokukuelewa. Lazima atakuelewa.
Sawa, ila mimi naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani naomba unisaidie kama mwanamke mwenzio. Unipe haya mavazi yako, muonekano wako ni ubebe mimi. Yaani mimi niwe kama wewe. Najua mume wangu anapenda ndoa ya mavazi mpaka kuja kwako kukutongoza, najua ni mstaarabu.
Mimi nahitaji niwe kama wewe jinsi ulivyo. Naomba dada yangu nisaidie. Hata ugundua chochote
Inawezekanaje?
itawezekana. Utaponipa mavazi yako na utaponielekeza sehemu ya kukutana, kanipa namba ya simu yake. Maana mume wangu mimi simuelewi. Kama yeye aliweza kukutongoza ukiwa umevaa hivyo, basi hata mimi hatonijua. Na mambo yote kama alisema sio nataka kuoa, ndoa ipite. Naomba dadangu jukumu unisaidie, yaani unisaidie uniokoe kwenye ndoa yangu. Hawezi kujua chochote, nitavaa mimi muonekano hayo, kama una namba yake ya simu utanipa, nitakuwa nawasiliana naye mpaka jambo hili lipite. Hataelewa chochote, naomba unisaidie dadangu.
Sasa kidogo nimekuelewa. Yaani unataka kwamba kwa sababu mumeo amenitongoza mimi na amesema anahitaji kunioa mimi. Kwa hiyo wewe uvae husika wangu, mimi uvae kama mimi.
Ndio.
Sawa, sio jambo baya.
Kushukuru sana dadangu. Nimechoka kuongea na mwanamume kila siku matusi maneno. Nimechoka, nataka niwe kama anavyotaka mume wangu, alizike, tuishi kwa amani.
Sawa, mimi nitakupa hizi nguo. Ila pia alinipa namba yake. Aliniambia nimtafute tuwasiliane. Ila simu yangu hapa haina salio. Kwa hiyo twende wote dukani tukachukue vocha tumpigie. Pia twende nyumbani nikakukabidhi hizi nguo. Mimi na
Sawa, nashukuru kwa kunielewa. Ngoja nikachukue viatu tupate kwenda.
sawa, haina shida. Mimi tayari nishaongea naye. Ameniambia namsubiri pale kwa mzee Rifati. Kwa ujitahidi asikujue.
Sawa, usijali, sitakuangusha.
Umependeza mwenyewe.
Hatanijua kweli.
Hawezi kujua.
Mwanangu.
Mimi kuna jambo nilikuwa naomba utusaidie.
Jambo gani mwanangu?
Jambo lenyewe ni la heri. Huyu mwenzangu hapa amepata mume. Tulikuwa tunaomba wewe uwe kama msimamizi wake.
Niwe walii?
Ndio.
Itakuwa ngumu.
Kwa nini basi?
Kwa dini yetu ya Kiislamu anatakiwa walii awe baba yake au kaka yake.
Baba, naomba unisaidie sana baba yangu.
Maana watu wanaozungumzia hapa wote hawapo, wapo mbali. Na hili jambo la haraka sana. Naomba unisaidie babangu.
Kwa kuwa umelizia niwe wali wako, kwa sababu jambo hili la heri mimi nitakusaidia.
Asante sana babangu, nashukuru sana.
Wamesema wanakuja lini?
Alivyoniambia leo jioni utafika.
Sawa.
Asante baba kutukubalia.
Haya mwanangu.
Haya mambo ya kitoto kabisa, kila siku nakwambia una mambo ya kitoto tu. Kazi yako wewe kuja kuchukuliwa kwenda kuwasuta watu tu, lakini mumeo wala humjali. Bwana, iko chakula kama hakipo, kama bado hakijaiva, mimi usinge ninawisha hapa. Mambo gani haya tunaleteana? Mambo ya kijinga kabisa haya. Huu ni ujinga huu. Vipi? Uko wapi wewe? Njoo basi tukutane pale tunapokutana siku zote. Sasa hivi mimi nakuja hapo.
Poa basi usichelewe.
Sasa mimi nakwambia kwa chakula chako sina haja nacho. Kula mwenyewe. Nitakwenda kula hotelini. Dhumuni la kukuita hapa, nahitaji kujua majina yako yote matatu ili kusudi taratibu za barua ziendelee.
Mimi naitwa Halima Said Mikdadi.
Ndio.
Ni mtoto wa mzee Mikdadi wa mwisho, ni maana kiziwanda yake.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo ina maana nikiuliza kwa mzee Mikdadi nitakuwa sipati tabu ya kupotea potea labda.
Upotee maana sio mbali na hapa, ila utanipigia simu nitakuelekeza.
Basi sawa, mimi ngoja nifanye utaratibu hapa na mshenga wangu. Jioni ya leo tutaleta barua.
Katika siku mwanangu umeniuzi Halima, leo ni mara ya kwanza. Mwanangu unanitania? Anaolewa mwingine, barua ya mtu mwingine? Eh? Ushaanza kunidharau mwanangu eh?
Baba, mimi sikuwa na nia ya kuongopea, sikuwa na nia ya kudanganya. Ila yule baba aliniambia kwamba yeye hajaoa, hana mke. Mimi nilivyouliza nikaelekezwa hadi kwake, ndio nilivyoenda nikakutana na yule dada. Na yule dada ndo mkewe. Kwa sasa mimi nilivyokuwa nimemuelezea yule dada akaniomba nimsaidie kwa sababu yeye bado anampenda mume wake. Mume alitaka kuoa mke wa pili. Mimi sikuwa na nia ya kudanganya baba.
Ndio katumia uongo kwangu mimi. Nimsaidie kwa sababu ya uongo? Eh?
Sikufanya hivyo kwa ajili ya kukuuzi babangu. Naomba unisamehe.
Sita mwanangu, umeniuzi sana. Sitakusamehe. Kutokusamehe mwanangu kwa kuniongopea. Mimi sio mtu wa kuniongopea.
Baba najua. Ila sijafanya makusudi na ndio maana nilihitaji wewe uwepo nikakushirikisha. Sababu najua wewe babangu, unajua utakuwa upande wangu huwezi kuni.
Hii ndio madrasa anapofundisha? Eh?
Hata maandiko yanasema ndoa inapovunjika na ardhi pia hutikisika. Sasa kwa nini sisi tukubali hiyo hali itokee wakati tuna uwezo wa kuizuia? Kwa nini tukubali ndoa ivunjike wakati tunaweza kuilinda? Hata Mungu anapenda kheri na kila kwenye kheri Mungu huleta kheri. Tumsaidie babangu.
Tunaweza tukamsaidia kwa sababu amemtaja Mwenyezi Mungu. Na kweli ndoa inapovunjika malaika wa heri asimami. Mwanangu, unapoona nyumbani kwako kuna mgeni anakuja, yule anakuja na heri.
Akiondoka anaondoka na shari. Mwanangu, umefikiria mbali sana. Ngoja tumsaidie rafiki yako.
Sawa baba, nitashukuru.
Inaweza ikawa ndani yake ndoa ikawa na furaha zaidi kulikoni walivyokuwa wanaishi.
Sawa baba, kwa sababu hata yeye ameahidi kubadilika. Ameahidi kubadilika, atakuwa mwanamke mzuri, mwenye stara, mwenye kumjua Mungu. Na hata kuna baadhi ya vitu mimi najaribu kumwelekeza na naona anafanya.
Sawa sawa mwanangu. Haya, kaendelee na shughuli zako.
Asante baba.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Basi kesho tutaendelea tulipoishia. Inshallah Mungu akipenda. Ila mimi ningependa kukusihi kwamba jitahidi kufanya ibada. Pia mimi naamini kwa mwanamke ndo anaweza kumbadilisha mwanaume. Kama kweli ukiwa na imani ya Mungu, ukimwamini Mungu na kuweza kumshtakia Mungu matatizo yako yote, naamini Mungu atakusimamia na atakusaidia.
Inshallah.
Inshallah kutakia heri.
Amina.
Basi mimi ngoja nikuache.
Haya, niachie basi kidogo.
Basi nitahifadhi, kesho kuja tutaendelea.
Vipi mwenzangu, mbona haraka haraka?
Ah, bwana wewe, jamaa wangu kanipigia simu. Hivi naweza nikatoka na gari leo kuelekea Mwanza au Mombasa. Sasa sijajua. Kama nitakwenda Mwanza, nitachukua itanigharimu kama siku 9 au 10.
Siku 9? Mtoto unafanya nini huko?
Sisi tunatujua madereva. Alafu sasa hivi ukiangalia sina gari, kwa hiyo nimepata day work hapo, ndo nataka niangalie sasa ruti kama itakuwa ya Mwanza au ya Mombasa.
Kwa nini usinikaa siku 6?
Wewe si unajua shughuli zetu bana. Nitawahi kwenye siku 9 au 10. Yaani nimechelewa sana siku 10.
Haya, salimie huko.
Haya.
Kesho kutwa ndo ndoa. Yeye ameniaga anasafiri kikazi, atakaa kama siku 10. Ndio atarejea nyumbani.
Sikukuu. Si jambo letu inabidi tuendelee kufanya kama tulivyopanga. Maandalizi ya shughuli yafanyike vile vile kama tulivyopanga.
Lakini nina wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini tena? Hutakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu jambo ambalo tunalifanya ni jambo la kheri. Naamini hata Mungu pia anaona hilo. Tunachofanya hapa ni kwamba ni kama njia nzuri ya kuweza kuwarekebisha kwamba wapi ndipo kwa mnakosea. Ila ni kwamba na wewe ubadilike.
Sawa, nitashukuru sana ndugu yangu akifika salama.
Naamini Mungu atatusaidia, atasimamia kwenye hilo.
Inshallah.
Usiwe na wasiwasi mamangu.
Sawa.
Sasa
Kazi kweli kweli. Umesikia?
Nimesikia. Kwa hiyo tunafanyaje baba?
Kiukweli bwana, wazee wangu, mimi naomba niwaambieni kitu kimoja. Tabia za huyu mke wangu mimi ndo zimenifanya mpaka mimi nikatafuta mke mwingine. Kwa sababu kwenda kwake kusuta watu, kwenda kwenye vigoma, mimi sijapendezeshwa na hizo tabia. Na ndo maana ikanichukua mimi kwenda kutafuta mke mwingine ili kusudi nipate amani kwenye moyo wangu. Kwa sababu amani kwenye nyumba ndio kila kitu, wazee wangu. Kwa hiyo mimi nikatafuta amani ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Na niliona swala hili hata nikileta huku kwa wazee kila siku itakuwa ni malumbano tu. Ila kwa sababu amesema ukweli, mimi sina budi kumsamehe mke wangu. Kama kweli amesema ametubu na atatubu kweli, basi mimi sina budi Kumsamehe mke wangu na tuishi kama zamani. Kwa hiyo mke wangu, naomba unisamehe kwa yote aliyotokea. Nitaka kweli kuoa mke wa pili kwa sababu ya tabia zako. Ila mimi wazee wangu naomba haya mambo yao yamekwisha kabisa.
Sakina, umemsikia huyu?
Nimemsikia mama. Nimekusamehe mume wangu. Kutoka siku ya kwanza nilipojua ukweli, nimeshakusamehe. Nikajua mume wangu huna kosa. Na mpaka nikafanya hivi vitendo vyote kuashiria nimekuwa mpya. Yule Sakina uliyemuoa mara ya kwanza umemwacha huko, mimi ni Sakina mpya kwa sasa.
Basi mzee wangu, yamekwisha.
Sawa. Nashukuru kwa hayo.
Haya.
Haya mwanangu, nitashukuru.
Haya.
Sawa.
Nitashukuru kama utakuwa umebadilika hivyo na utakuwa umefuata sheria ya dini na utakuwa umefuata sheria ya mume wako, itakuwa heri sana. Mimi ninachosema tu nawaombeeni heri, muwe salama kwenye ndoa yenu na isiwe tena na matatizo. Sakina, kama umejirekebisha ujirekebishe hasa. Sawa?
Hata sisi wazazi wako tuko pamoja na ninyi.
Sawa.
Ndio.
Haya mzee, nashukuru basi. Sisi tunatoka.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe.